Led by their party youth leader in Waitaluk Ward, Ed Maxwaswa, the Ford Kenya supporters warned their political opponents who are condemning Mudavadi's and Wetangula's move, saying it's a move that aims to strengthen their politics before August general election.
Biashara ya vyama tumekataa katika eneo letu la Western. Sisi ule uamuzi Mudavadi amefanya na Mheshimiwa Moses Masika Wetangula kujiunga na mrengo wa UDA, sisi tunawaunga mkono na tunasema wamefanya uamuzi mzuri.
Niliposikia Bwana Mudavadi na Weta wamejiunga na sisi, nilifurahia. Kwa sababu Kenya ni demokrasia, sio lazima penye baba yako ameenda wewe naye kijana ufuate. Hapana. Walio tulikuwa tumebaki nyuma. Upande wa Azimio tumemuunga mkono kila wakati. Ikifika wakati wetu alitema, tukaona hakuna haja kufuatilia mtu. Point number 2, wewe ukiwa mzazi wa watoto wawili, mmoja anatembea na mwingine amebebwa.
According to political activist in Trans Nzoia County, Kefa Were, Musalia and Wetangula have a democratic right to join other parties, and therefore politicians who are condemning their move should stop immediately.
Hii Musalia kujiunga na naibu wa rais, kwanza ujue kwamba katika siasa kila mtu ana haki yake ya kidemokrasia. Na wale ambao wanaongea kwamba Musalia amewasaliti wana chama chao, wengine hata hawana vyama, wengine ni agent wa mtu fulani, na wale watu ambao wanakampenia yeye si Mluhya, wanakampenia mtu mwingine. Kwa hivyo Musalia ana haki yake ya kidemokrasia kuenda mahali penye ameenda na kujiunga na mtu yeyote yule, kwa sababu hiyo ni haki yake ya kimsingi. Namba 2, yeye kama kiongozi Musalia ana uhaki na anaweza ongoza Waluhya ambao wanaamini katika siasa za Musalia kuenda mrengo ambao ameelekea.
Reporting for Imani Television from Waitaluk Ward, Trans Nzoia County, I'm George Etyang.